Yesu ni Bwana. Haleluya. Ninapenda sana watu wa jeshi wale mko mbali, tunawakaribisha kwa mkutano. Songa karibu. Bwana asifiwe sana. Ujisikie huru. Leo ndio tumeanza siku ya kwanza, ikiwa ni Alhamisi. Hatujakuja hapa jeshi labda kwa kushindana ama kwa vita vyovyote, tumekuja kwa vita tu vya shetani. Bwana asifiwe sana. Hatuja kuja hapa kugeuza mtu dini. Bwana asifiwe sana. Lakini tumekuja kumtangaza Kristo. Bwana asifiwe sana. Kusema Yesu anaweza, kusema Yesu anapenda. Bwana asifiwe sana. Kusema yale yaliyo magumu ina uwezekano yakawa rahisi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuanzia leo ufanikiwe na mambo yako yawe kwa urahisi. Sema kwa urahisi.
Kwa urahisi.
Haleluya. Tuondoe kule kung'ang'ana, alafu kuwe na urahisi. Yesu alileta urahisi. Sema urahisi.
Urahisi.
Haleluya. Hakuna mtu hadi atanyongwa na mapepo tena. Bwana asifiwe sana. Hata utalala hapa ukiwa ni mtu wa jeshi utanyongwa na mapepo, hakuna. Bwana asifiwe sana. Hakuna boma itazikana hovyo hovyo hapa jeshi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtaishi, mtaishi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtaishi. Haleluya.
Amen.
Kule kuzikana hovyo hovyo, shetani asikie pamoja na mama yake na baba yake ya kwamba hataweza tena. Haleluya. Watu wataishi, wataishi. Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako utaishi.
Utaishi.
Mwambie utaishi.
Utaishi.
Haleluya.
Amen.
Hakuna kuzikana ovyo ovyo, hakuna. Mwambie mwenzako hakuna.
Hakuna.
Sema kuanzia leo, anayepata faida ili atuue sisi hataweza tena.
Kuanzia leo anayepata faida ili atuue sisi hataweza tena. Kuanzia leo Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Watu waishi, sema waishi, sema tuishi, sema tuishi.
Waishi. Tuishi. Tuishi.
Kwani mlikosa nini? Bwana asifiwe sana. Hakuna kitu mlikosa. Haleluya. Mtaishi. Mwambie mwenzako tutaishi. Haleluya. Hakuna mtu atalipua mwenzake na wazimu. Kama anataka kuwa wazimu akuwe mwenyewe. Wewe uishi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa mtu wa jeshi usiogope tena majini, usiogope tena mashetani, usiogope shetani. Haleluya. Mtumainie Yesu aliye juu, utaishi. Bwana asifiwe sana. Aliyefunga riziki zako hati yeye, wewe ndio upati kazi, utapata kazi ndani ya wiki hii na wiki ijayo, kama nimeitwa, kama sijaitwa na Mungu, wewe utaniambia kweli kama umekosa kazi, utaniambia. Bwana asifiwe sana. Lazima roho za mauti zisimame. Mwambie mwenzako zisimame kuanzia leo.
Zisimame.
Bwana asifiwe sana. Na mwishi. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nasikia uchungu sana, Bwana asifiwe sana. Nilipokuwa ninataka kukuja jeshi, hata chakula nilikuwa ninakatazwa kukula, Bwana asifiwe sana, kwa sababu ya vile kulivyo. Bwana asifiwe sana. Lakini najua Mungu ataokoa mtu hapa leo, Mungu atasaidia mtu hapa leo, Mungu atatendea mtu hapa leo. Sijakuja nionekane, Bwana asifiwe sana. Mimi sijakuja nionekane, kama ni kanisa nimefungua nyingi sana Kenya hii. Sasa sijakuja kwenu ati nionekane, sijakuja nionekane mimi. Nimekuja tusaidiane mahali fulani ulimwengu wa rohoni, ili msaidike kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Anayetumia chuma ulete imefika mwisho sasa. Pesa kupotea hazitapotea tena kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mark my word, kuanzia leo hii maneno naongea hapa yaweke muhuri mahali. Bwana asifiwe sana. Mtafanikiwa. Bwana asifiwe sana. Mtabarikiwa. Mwambie mwenzako utabarikiwa.
Utabarikiwa.
Sasa hautakaa na makaratasi ambayo umesomea ati umekosa kazi. Kuanzia leo na kutuma kwa kazi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kabla ya krusedi hii kuisha, kuna wengine watapata masimu na watatuambia wakiwa hapa jeshi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jambo la kwanza nataka tushughulikie jeshi. Vifo.
Vya mapema na vifo visivyoeleweka. Jambo la pili ni kazi. Jambo lingine tukorofishe wale wanatumia chuma ulete. Anafanya kazi mtu mchana kutwa, alafu hakuna maendeleo yoyote. Hiyo tunataka tukorofishe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakuna mtu anatumia chuma ulete. Wenye chuma ulete, basi mjue kuanzia leo hiyo biashara imeisha, imeisha.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kama uko na makaratasi zako, wewe jiandae kwenda kwa kazi ya maana ile ambayo umesomea.
Amen.
Aliyebadilisha maisha yako, leo utapata maisha yako yale mazuri kabisa katika jina la Yesu.
Amen.
Utafanikiwa. Haleluya.
Amen.
Maana Mungu hutuma watumishi wake ili akuja asaidiane nanyi ulimwengu wa rohoni. Anayefunga maisha yako anafunga ulimwengu wa rohoni. Anayeiba pesa zako ni ulimwengu wa rohoni, anatuma majini zake. Leo majini hazitatembea mji huu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka tusome maandiko hapo. Usijali, unaweza kuwa unanijua tu, unanifahamu, umesikia sifa mbaya, umesikia maneno ya kila aina. Walikuwa wanakuambia hivyo ndio usisaidike, maana wao ndio wanakutengeneza wewe, ndio wanasema hao sijui ni nini, hao sijui ni nini. Haya basi, mimi nakwambia utafanikiwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wale wapinga Kristo basi wamejulikana. Haleluya. Sasa tumefungua kanisa pale tu na mtapona. Bwana asifiwe sana. Mtapona magonjwa, mtapona shida mlizonazo na mtawekwa huru, mtakuwa na amani katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Mtapona. Mwambie mwenzako utapona.
Utapona.
Nimeona watu wakipona wenda wazimu, nimeona watu wakipona utasa, wakipona shida za kazi, nimeona watu wakipona vifo vile vya kukufa tu, kukufa tu. Hiyo tunakataa. Bwana asifiwe sana. Tangu jana nilikuwa ninasikia mpaka mwili wangu nakosa nguvu. Hiyo nimekasirika. Bwana asifiwe sana. Tumekasirika, hiyo tumekasirika tuki hapa, alafu na huko hizo boma ziko huko. Bwana asifiwe sana. Hiyo njia ya Mikamini Munagoni huko pia. Bwana asifiwe sana. Nasikia kutokwa na machozi. Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye hana hatia, mtu ambaye amezaliwa hana hatia, mwenyewe anatafuta riziki, mwingine ananunua vimajini vyake anakuja kuweka ili amalize wengine. Haitawezekana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haitawezekana. Aliyenunua uchawi wake haitawezekana. Peleka mimi popote, haitawezekana. Bwana asifiwe sana. Haitawezekana. Haleluya. Mwingine analala vizuri, mwingine kazi yake ni kunyonga wengine usiku. Mtu analala mwenyewe ametoka kulima, amechoka, anakuja tena kunyongwa na majini zake. Leo majini zako zikunyonge mwenyewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanakupatia hiyo taarifa mbaya ili ya kwamba usiokoke, ili ya kwamba usimjue Yesu, ndio waendelee na kukufinyilia. Wanabiashara, mtafanikiwa, mtafanikiwa, jeshi itakuwa jeshi. Sema kuanzia leo hii jeshi itakuwa jeshi.
Kuanzia leo hii jeshi itakuwa jeshi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii jeshi itakuwa jeshi. Mtoto anasomeshwa na hakuna kitu anapata. Kuanzia leo masomo za watoto wako zinarudi.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kitabu cha Mathayo 11. Haleluya. Kitabu cha Mathayo. Nasikia nguvu ingine. Haleluya. Mimi nasikia power, watu watapona hapa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nasikia watu watafanikiwa hapa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndani ya wiki moja watu watakuwa wamepata makazi, watakuwa wamepata simu. Bwana asifiwe sana. Hata kama haunipendi, nataka tu ufanikiwe tu, usaidie familia yako.
Amen.
Hivyo tu peke yake. Nataka tu ishi vizuri. Sina haja na kwamba unipende, haja yangu tu Yesu aingie ndani yako, ufanikiwe tu peke yake, hivyo tu. Haleluya! Tukutane mbinguni tu, hata hiyo hiyo isikujalishe. Bwana asifiwe sana. Haleluya! Kama ni kuchukiwa, sijaanza leo. Haleluya! Na kama nikala ni kumeno, sija mkwanza leo. Bwana asifiwe sana. Lakini fifa firichike makongo garichike atumapate kazi mende kure. Bwana asifiwe sana. Haleluya! Nasikia uchungu na bado nitasikia uchungu. Grupu ya wachawi mjue, kuanzia leo tawatandika, kuanzia leo, kuanzia leo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hamutatesa hawa watu tena. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kikosi cha uchawi mwelewe hivyo. Haleluya! Na hakuna mtafanya, hakuna kitu mtafanya, hakuna.
Za moyo wangu, yale niliyopitia yaliumiza moyo wangu. Nasema niliyowategemea waliniacha peke yangu Bwana, yale niliyopitia yaliumiza
Kuna mtu ameumia hapa.
Nasema niliyodhani watanisaidia waliniacha peke yangu. Nasema yale niliyopitia yaliumiza moyo wangu.
Wengine wanaajiriwa, unaambiwa enda utapigiwa simu.
Niache mikononi, Naomba usimame nami. Yale niliyopitia yaliumiza moyo wangu. Nasema ninaomba usiniache Bwana, ninaomba uende nami, naomba yale niliyopitia yaliumiza moyo wangu. Nasema mbele yangu naona ugumu, ninaomba usimame nami Bwana. Yale niliyopitia yaliumiza moyo wangu. E Bwana, safari yangu imekuwa ngumu, ninaomba msaada wako Yesu. Yale